Yetu tuongee, tuguse Congo. Bon, ko tutapenda gusa migulu mkombokolo, mais tunaongea juu ya masujets za lazima na tupime kusaidiana koma kuchanger pays yetu.
Kumandeo.
Bamingi wanekala Europe na bamingi biko na basha changer mentalité, mais ile mentalité kama ni côté positif, tuangalie kisi ya kusaidia bandugu yetu iko Congo, mwachanga na maideo za mzuri ziko kule juu tuendelee mbele. À propos kwa ile religion iko nguvu.
Ouais, c'est ma question.
Unaona religion mu Congo iko église zinakuwa mingi.
Non, mimi sisi wewe unanisikia mbaya.
Non, mimi nasema hii ni question ingine.
Nilikupatia mfano. Ah, ni question nyingine.
Ni question ingine.
Ah, okay.
Ila question inakia tu sasa hii, mais église ziko mingi mu Congo. Tukisema hata Kinshasa par exemple, kuko hata église 5 mu avenue moja.
Yeah.
Wewe kwa président ou par exemple gouverneur, unaona comment doit changer la situation?
Bon. Unajua église iko ingine inakia juu ya njala. Hakuna kazi. Mkirudisha watu makazi, tuliona watu walikuwa wanaomba sana mbele wafike Ulaya. Walikuwa Afrika. Kila siku maombi, kila siku maombi, kila siku maombi. Mais sana nafika hapa, kwa mfano Norvège, utaenda ku intro. Utapeleka mtoto huko, utafanya hivi, utafanya hivi. Bana kuoccuper. Au katala ndo kanisa. Mawewe peke tu juu unaona tu kama uko na vitu mingi ya kufanya, wakati mmoja unasema bana leo mimi nachoka sitaenda kwa église. Na bale wa pasteri bale bakisha kuwa na makazi yao. Nakutana na vitu vingine tuko na maéglise ya kabambe yenye itavivre na kuko wengine bule mazambi zambi mnaweza potea bo peke tu na kufanya kitu. Kama peuple inarudia kukazi, kama kila mtu kuna occupation. Yeah.
C'est bon.
President, yeah.
Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine.
Antoine.
Mtu wote être humain anakuwa na mapito yake ya mzuri na mbaya. Selon wewe, nini unaona mzuri iko nayo na mbaya inaweza critiquer?
Nakumbuka nilikuwa Goma, niliulizaka rafiki yangu. Ah, Kabila mtu mbaya, Kabila alikutengeneza. Nikamwambia sasa, bo wewe responsabilité yako ni gani mwa hii nchi Kongo? Tuache kwanza Kabila. Tusongele Kabila, tuongelee wewe. Responsabilité kama Congolais, responsabilité yako ni gani? Anakosa ndio question gani ile? Nikamwambia aha. Sio question gani? Kama wewe ujue responsabilité yako. Juu kila mkaaji yuko na responsabilité yake Mkongo. Norvège hapa bakikuona huko unafanya kosa, mtu kuna ile responsabilité ya kuita polisi. Banakuona unakunywa pombe, unalewa, na unatengenea mtu gari. Bata pau polisi tu unapata, wuu, polisi nakufikia pale, na shimama kwa polisi.
Ndio, ila kwa.
Jua ni kila mtu yuko na responsabilité ya kuchunga. Nikamwambia rafiki yangu, ona kama hujui responsabilité yako, muko na ngua Kabila akuwe hapa kwenye wewe huko. Kabila ni Superman, haiko Superman. Sasa hivi Felix haiko Superman. Donc responsabilité tu ni gani? Ni shie ni ya kwamba kila mtu anapaswa kujua kugarder nchi. Ile kitu responsabilité ya kwanza. Kugarder sheria.